Na nyinyi hivi mnanijua vizuri nyinyi?
Sawa. Sawa.
Mnanijua vizuri nauliza.
Tulia basi kwanza.
Hebu kaeni pembeni na kamera zenu.
Ndani ya
Zima hiyo kamera.
Sister, sister, msikia. Lazima mshike.
Hebu niache.
Acha hizo sister, sister.
Tulia.
Sister,
Wewe zima hiyo kamera yako.
Lazima kamera hizo.
Asikia, huyu anazima, huyu anazima.
Huyu azimeni kamera.
Zima hiyo kamera yako.
Sikia, shika kamera.
Lazima,
Shika kamera Hamisi.
Wewe niache.
Hamisi zima kamera.
Kamera.
Subiri kwanza.
Niache. Niache.
Sister.
Subiri kwanza.
Zimeni kamera basi. Tulieni basi, zimeni kamera hizo.
Sikia, Hamisi zima kamera. Huyu kamera anazima.
Mapenzi ndani kwako.
Subiri kwanza basi.
Unajilizaliza nini? Eh, tulieni.
No, sister, no.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Sister, acha hayo mambo bwana. Acha hayo mambo bwana, sister.
Kwa hiyo mnachotaka kujua nini yani sielewi.
Yes, it's me Zompa again jamani, kama kawa kama dawa, niko na mwanangu sana hapa.
Stuart himself.
Yeah, Stewart himself. Jamani, leo content nimeifungulia kwenye gari kwa sababu huko nje ni mvua. Ni baraa kukaliki.
Noma.
Yaani ni noma.
Noma. Yaani leo kivumbi ya leo ni noma.
Yeah.
Sasa kama tunaenda kumpokea huko kule yuko moto.
Mji una kazi, ndio maana niko na kidari hapa.
Ndugu yangu. Ndugu yaani kwanza kuna una bodi jeusi hizo kula.
Ah.
Security nimekuwa tu nembo ya security.
Eh, nikasema bwana ili jalamba lazima nimchukue mtu hapa. Eh, sije nikaenda kwa nikakimbizwa peke yangu. Mambo akawa mengi.
Aha.
Eh, bwana leo tuna jambo kubwa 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 sana.
Ndio.
Ah, ndugu yangu sijakueleza vizuri lakini jambo ambalo limetufanya leo ni kucheki ama tuje tunaenda kulifanya ni jambo la mwanadada ambaye ametokea Dubai.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Kuna mwanadada anafanya kazi Dubai. Mwaka kitu kama mwaka wa tatu wa nne yupo huko anafanya kazi.
Uko nje.
Ya, yani ameenda muda mrefu sana, anaweza kafika hata miaka 4. Sasa alikuwa na chati na mchizi wa Kitanzania, yani online, wamekutana online.
Ndio.
Umeona, ametongozana huko wenyewe, wakaanzisha mahusiano yao huko. Umeona?
Mhm.
Kwa hiyo wakawa wanapendana tu fresh, so unajua zile.
Yeah.
Sasa aliweza kuja Tanzania mwaka juzi. Yeye naye ni Mtanzania, amesema kwa anakaa wapi Kigamboni. Ya kwa Kigamboni, naye ni Mtanzania. Alikuja mwaka juzi akaonana na mshikaji, kila kitu kikawa kiko fresh kabisa, yani umeona?
Kwa hiyo tunasubiri, tunafika hapa tunaenda tumchukua, tunaenda Kigamboni.
Hapa hapa twende Kigamboni.
Wapi?
Hapa tunakwenda airport kwanza kumchukua.
Ah, Ndio.
Unasoma? Sasa lazima liko hivi kwamba yeye alivyokuja alionana na mshikaji, lakini mshikaji akamwambia na mimi sina sehemu ya kukaa, kwa alionana tu hotelini. Ila bidada kwa huruma zake na alikuwa yuko vizuri, unajua dada kule kidogo na fight mazingira yake yako fresh mfukoni.
Wadada wakienda huko wakienda Ghana ndio Dubai wanakuwa mahasla.
Ah, mahasla sana.
Mtu mwanangu lazima huko mtu anajua amebeba mizigo anafanyaje.
Watu wanapambana, wana maokoto.
Ndio.
Sasa akampangia mshikaji room, akamwekea kila kitu ndani, afu yeye akasepa. Umeona? Sasa alivyosepa kule wakawa wanawasiliana tu fresh, umeona, wanaongea fresh, mapenzi yakawa yanaendelea kama kawaida. Hapa katikati mshikaji alikuwa anaendesha pikipiki kwa jamaa, yani boda boda sijui. Umeona hizi Bolt sijui nini. Sasa alikuwa na pikipiki lakini sio ya kwake. Akamwambia bidada, bwana, pikipiki yangu nimenyang'anywa sijui hivi na hivi, kwa sasa hivi nipo tu sina mishe. Kama hivi nifaitie mimi nichukue pikipiki yangu ili tuende tusaidiane tupeleke maisha mbele. Umeona? Kweli mwanadada kapambana kapambana kapambana, mwaka huu mwezi wa pili kwa maelezo yake ameweza kumnunulia mshikaji pikipiki.
Hatari.
Umeona? Bidada apewe maua yake jamani.
Kwa nini asimpeleke huko Dubai? Pikipiki atakufa huku bongo.
Sasa shida sio kumpeleka Dubai, shida kule dada si yupo kazini.
Ah, okay.
Kule yeye yuko kazini. Umeona?
Ehe.
Ehe. Kwa hiyo baada ya mshikaji kununuliwa pikipiki ndo mambo akaanza kwenda tofauti. Yeye akaanza kuona mshikaji mara amebadilika, mara sijui vipi, akimcheki yani zile simu zikapungua.
Yuko busy. Ehe.
Umeona? Na kitu kingine ambacho alikuwa ameongea kwamba alikuwa anataka amnunulie kiwanja. Umeona? Ndio jambo ambalo lilikuwa linafuatia. Kwa mshikaji akamwambia mwanamke, bana nitumie hela sijui tununue kiwanja. Lakini sasa demu kutokana na mawasiliano alikuwa amebadilika akaanza kwa kama na wasiwasi fulani, akasita kutuma ile pesa. Umeona bwana? Sasa hivi karibuni bidada ndo alikuwa anataka kuja. Umeona? Akamcheki mshikaji, bana mimi nakuja huko. Na likizo yangu fupi nakuja huko, so nahitaji nifikie wapi? Nyumbani kwako. Mimi nyumbani kule Kigamboni nitaenda tu kusalimia, lakini nahitaji nifikie kwako. Hata nyumbani nishawaelekeza kwa mimi na mtu wangu hivi na hivi na hivi, ikiwezekana nitakuja naye hapo nyumbani kumtambulisha. Umeona? Eh, anamwambia bwana, nafikia kwanza kwenu mimi kwa sababu kuna mazingira hapa naika sawa, sijui hivi na hivi, anajifa yuko busy, maana anasema anasafiri. Anamwambia demu afikie kwao. Umeona? Sasa bidada akamwambia sasa kama unasafiri, unasafiri vipi wakati mimi nakuja nishakwambia muda mrefu? Au kama unasafiri basi niachie mimi funguo nije kuweka hapo vitu vangu.
Msubiri kwanza, una voice hapo jamaa kwamba yuko busy na kazi na boda boda.
Jamaa ameoa, jamaa mieusho au vitu ndani kauza kwa mara mkuja mchumba, unahisi vipi?
Kwa mtazamo wangu siwezi kumsemea vibaya mshikaji.
Mimi nahisi yuko busy na bodaboda.
Inawezekana yuko busy na bodaboda, tuseme hivyo. Boti wanakuwa kako busy. Anasemaje brother? Brother Suka. Boti si muda wote mko busy? Yeah, boti muda wote wako busy. Umeona bwana, kwa inawezekana baba mchizi kwa sasa kama yuko busy, sana kwa busy mchana, jioni arudi kulala ndani.
Kulala amechoka, jua kali bodaboda.
Sasa bidada anachotaka yakae tu pale, akae naye hata kama ameenda mishemishe, jioni akirudi na kula. Kiukweli hiyo inawezekana.
Anasafiri.
Hiyo inawezekana. Sasa kwa nini asafiri kipindi ambacho bidada anakuja?
Sasa kwa nini dada mwenyewe aje kipindi ambacho jamaa anasafiri?
Atakuzingua sio. Watu tutampiga ujue.
Au nakosea Tanzania?
Au mshikaji ndugu yako ni kama upande wake.
Sasa mbona kwa mchumba? Mchumba ndugu yako. Au anataka boda boda na yeso.
Aja hiyo. Tukio kubwa ujue mwanangu hili.
Kweli kiuhalisia tukio ni kubwa kwa sababu mpaka mchumba kapangia leo mshikaji ghetto. Anataka kurudi ila mshikaji anataka kuondoka. Hiyo noma mwanangu.
Hiyo noma, tena noma kabisa.
Kwa mwanangu acha atafunguo basi kwa jirani basi. Sisi tutampokea basi. Wewe tupe
Funguo kwa jirani umeona? Angeacha funguo kwa jirani, watu wetu tungempokea kama anavyosema Stewart pale, angetulia. Sasa bidada akaendelea kukomalia, yani kushikilia bango leso kwamba mimi nataka nije kivyovyote, mimi nataka nije nionane na wewe. Ukiondoka unipendi. Si hivi na hivi, uje unipokee nije nifikie kwako. Sasa mwamba kila siku kwa mada ikawa hiyo kwa ugomvi. Mshikaji anamkwepa anamkwepa, alichoamua ukifanya mwamba. Kamgonga block mchumba.
Mbaya.
Mbaya.
Hiyo
mbaya sana. Yaani sio mbaya kidogo. Imefikia? Mbaya. Yaani ni mbaya kabisa.
Mshikaji yuko Dubai, yuko Dubai.
Mshikaji yuko Dubai, mshikaji yuko Bongo. Ila usumbufu kaona mambo yanakuwa mengi mbona? Sasa je, sisi hatujui kwa mshikaji kwa nini ameamua kufanya hivi na amemblock bidada sasa hizi. Mpaka hapa ninavyoongea na wewe mwana huyo dada kanicheki tuseme kama wiki nyuma.
Ndio.
Bana Zompa, na jambo langu nikija nafuatilia video zako lakini naomba unisaidie na mimi. Nataka nikajue tu kitu gani ambacho kinaendelea, hayo mazingira mengine yote nini fresh tu hata kama ameenda, ila nataka nijue tu ukweli kwamba mimi niko nadanganywa au vipi. Umeona bwana?
Kwa mchumba leo anaingia Bongo.
Leo bidada anaingia Bongo. Jamani tunasogea airport.
Eh,
Julius Nyerere Airport. Hapo tunakwenda kumpokea bidada ambaye alikuwa anafanya zake kazi Dubai. Ya, ila kwa bahati nzuri au mbaya anafika, lakini pia anafika akiwa na stress za mapenzi. Pesa kule anazo, lakini mapenzi ndo anamtesa.
Mimi ningekufa.
Unaona?
Yaani mimi yake
Kando mimi. Amina, namshukuru Mungu mwanangu. Mimi moyo wangu bwana, jinsi nilivyoutengeneza, yani Mwenyezi Mungu alivyoniumba na mimi mwenyewe jinsi nilivyoiandaa nafsi yangu. No, nimeiandaa kuwa tayari.
Wewe ushapokea matatizo kibao.
Matatizo tumezaliwa kwenye matatizo, tumekuwa kwenye matatizo na tunaishi na matatizo bado. Tafanyeje za mwanangu? Kwa sababu wewe ukisema ukae chini ulie, utalia, afu dakika mwisho inatokea nini?
Hiyo mimi nitakufa.
Ah, sasa hutakiwi kufa kwa sababu gani? Jambo acha litokee, lakini mambo mengine yaende. Ya, jambo acha litokee, ila mambo mengine yaende. Kwa mimi nikivaa viatu vya bidada vizito
Dubai tu bongo Bongo.
vizito. Sasa anachokitaka bidada kwamba yeye tumsindikize kwa mshikaji akajue kinachoendelea. Anataka akajue tu kinachoendelea.
Sawa.
Kwa hiyo lazima tunampokea bidada pale.
Mkutumia mshake sio kidali.
Mshikaji. So kidali hapo.
Shika mwanangu. Hali si hali.
Ndio maana nikasema kwa sababu tunaenda kwa nimchukue mwanangu kidali. Najua ikitokea misaa pale safi. Simu ya bwana kameramani kula asisumbuliwe.
Tutoe taarifa polisi kabisa.
Ah, hamna.
Umepotea.
Matatizo tumezoea kaka. Simejitolea kuwasaidia Watanzania na wageni.
Sasa
Kwa lazima upitie misukosuko kama jeshi.
Pia dada jeje ananilio na midolari.
Midolari anayo.
Tukamzuia.
Ya michikula anayo. Kwa jinsi tutakavyomshughulikia vizuri na jinsi naye atakavyoishi vizuri na zile hasira zoko nazo za jamaa ama mipesa alikuwa kaiandaa kwenda kutumia na msela. Ukashangaa mwanangu Stuart unablesiwa wewe.
Kana muda muda fulani hivi noma.
Kwanza anaweza kagairi maamuzi, anaweza kahamisha wapenzi kalihamisha kwako. Wewe hutaki mambo ya Dubai.
Kweli ghetto sina baba. Ghetto sina. Ghetto sina.
Penzi linaweza likahamia kwako mambo yakawa tofauti. Bidada akaona na stress nimekuja kwa sababu amekuja kuenjoy hapo urudi tena kazini.
Yuko kashasema kwenye familia kwamba kuna mtu anampeleka.
Ya.
Anaweza kanipeleka na mimi. Hamna
Sasa kwa hiyo hamna nakupeleka mwanangu hapo.
Kwa hiyo swala zima ndo liko hivyo mwanangu, tutaenda kumpokea bidada hapo, tutazungumza naye, lakini pia tutaweza kumsindikiza huko ambapo anaishi huyo msela. Tuone je, kweli msela amesafiri na msela tunampatapata vipi? Maana amemtia block. Kwa atatupa namba, sisi tutajaribu kumpigia.
Kwa msela ameshakuwa msela mavu.
Tujue je, mwamba tunampateje, na uzuri wake kama ni dereva tunaweza tukamnasa.
Yaani inajulikana Tutampigia simu atakuja, tutamrequest.
Ah, tukamnasa.
Yaani kivyovyote tutajua tutafanyaje. Ila kutoka nyuma anapajua geto kwake kweli?
Ya, kwa Yeye anapajua kwa sababu anasema kabla hajaondoka.
Ah, au before
Labda za mbaya ni kwamba mshikaji aweka ama. Hapo ndio itakuwa mbaya.
Hiyo ndo noma.
Kama mshikaji amehama pale, hiyo ndio itakuwa mbaya.
Hiyo ndo noma.
Ndio itakuwa mbaya kumpata. Lakini kama mshikaji anaishi pale pale, tunaweza ikawa bomba, hiyo itakuwa safi.
Basi sawa, wenzetu tuangalie.
Kwa hiyo swala zima ndio hilo jamani, tunaelekea airport hapo kumpokea bidada ambaye anakuja kutokea Dubai.
Benga.
Ah, anakuja nyumbani lakini amekuja kwa namna moja ama nyingine kidogo amekutana na huo mtihani. Milioni 2 sijui na laki 6 sijui nini.
Milioni 3 boda boda.
Milioni 3, milioni 3 amenunua pikipiki dada Watu jamani.
milioni 3. Anayetoa tu milioni 3 kuna ile na
Milioni 3 kachukua kahesabu pa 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 pa, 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 pa.
kuna kodi, achana na kodi, achana na kodi tu.
Zingatia mwamba oya.
Ah.
Inoma.
Acha tu na kodi, kuna kununua kitanda, kuna kununua godoro, kuna kununua gesi, Ana TV, sijui kama ana TV geto kwake.
Penza penza kubaya oh.
Ila ngoja tuone.
Jampia wewe kwamba anakuwa na TV.
Yaani wewe Dubenga mwanangu, Dubenga kule kaeka.
Ah, Dubenga noma. Dubenga noma.
Mimi dada acha nimwite Dubenga.
Dada wa Dubenga leo amekutana na hiyo changamoto. Ya, kwa mimi nachowashauri wadada wengi ambao wako Dubai, kabla hawajaja mapema tu tuanze kufanya vi challenge hivi jamani. Muhimu.
Tunafanya challenge hata ukituita hata kuituita nje ya nchi.
Muhimu tu. Sisi tunakuja huko tugee atunua kizawadi, mnunulie hata saa tumpelekee akakutaje jina ili sio unakuja uje na uhakika, mambo asiwe mengi.
huko huko na tutulie tunauli. Passport ipo, sisi tunakuja
Sasa eti anaogopa, oh, mimi nikimchallenge mpenzi wangu nitaachana naye. Wewe ushajijua huko peke yako, no unaogopa.
Unaboresha mahusiano.
Ya, boresha ni kwamba ujue mazingira yako yamekuwaje. Kwa hiyo lazima mwanangu ndo liko hivyo.
Na ukiona umemfanyia mpenzi wako challenge amemind, ah, upo mwenyewe babu. Hata kama akakutaja ujue kabahatisha, upo mwenyewe babu.
Ya. Ndio iko hivyo, haizi kumind kama kweli uko peke yako.
Kwa acha tumfuate mdada Dubenga.
Kwa tunamfuata mdada Dubenga alafu tujue nini ambacho kinaendelea.
Macho yangu yanapunguza mimi ninachoona. Mpo wapi ndugu zangu, wendalo yangu ikapona. Haikuwa lengo langu, nilienda kutafuta wale. Mpo wapi wazazi wangu, nimerudi nimekosa mnipoke.
Haya, sasa tunakaribia Julius Kambarage Nyerere International Airport.
Airport.
Kumchukua bidada wa nani, umempa jina gani?
Dubenga.
Dada wa Dubenga mwe.
Dubenga.
Jamani, yule anaogopa dada wa Dubai ya Mungu. Unaita dada wa Dubenga.
Mimi siko upande wote. Yaani uzuri. Bolt kwenda.
Yao nako kunitafutia ugomvi na ndugu zangu. Na kuona kabisa hilo jina.
Mimi mtu yote akija na challenge yako kutokea Tanzania unampa jina gani?
Eti dada wa Dubenga.
Ukija challenge yako tamtamu nakupa jina fulani na
Hamisi anatafutia lawama huyu ujue. Dada wa Dubenga.
Tungepata kung'oa kama vile kuna gari kule unatembea tembea kule escort fulani kubwa. Sema kuna mmoja tutamfanyia escort, ngoja. Escort sio hela nyingi.
Ya, na yeye mwenyewe akitoa hela nzuri.
Escort sio hela nyingi.
Tunampokea kama mfalme. Kwa hiyo jamani, tumekaribia airport. Ya, tumekaribia airport kwenda kumpokea bidada. Ya bidada. Ya, tuone jambo hili tunaweza tukalimaliza vipi na namna gani ambapo tutaweza kumsaidia.
Kumsaidia achomoke kwenye kinyang'anyiro cha mapenzi.
Unasemaje
Tujue je, jamaa yupo bize.
Of course mimi bwana Ya, mwamba yuko bize.
Mwamba kapanga sehemu nyingine, airport hiyo hapo.
Hapo ndo kitakuwa kitu kibaya kama imepanga sehemu nyingine. Jamani, tushakaribia airport, onyeshe mazingira. Tumeshakaribia, tunaingia airport muda si mrefu. Naona kuna mandege ndege yametuatua.
Ningepata moja hivi ningepiga nalo picha niko nyama.
Naona kuna mandege ndege yametuatua, sijui bidada naye kashatua.
Oh, kashatua. Sasa tuambia saa ngapi?
Toa shatua.
Sasa saa ngapi kwani?
Ko tunakaribia kwenda kulianza jambo letu Suni.
Anasema saa 10 kamera inaingia. Sasa saa 9.
Yeah. Saa 10 dakika 9. Basi atakuwa kashafika.
Kashafika.
Atakuwa kashafika.
Sema sisi wenyewe tumeleta Uswahili.
Wanaanza kumcheck taratibu taratibu. So suni tunakaribia eneo la tukio kwenda kumchukua dada yetu hapo, tutamsikiliza jambo lake limekaa kaa vipi na tuone je, namna gani ambavyo tunaweza kumsaidia dada huyu aliyekuja kutokea Dubenga kama alivyosema Stewart.
Kama tuko bongo maniga.
Yeah.
Kama tuko bongo maniga.
Amekuja na maokoto ya kutosha, lakini ana stress za maokoto hayo, ana stress za baby.
Na sio kama eti na maokoto ya kutosha jamani, ndo mDM. Acheni mambo yenu jamani. Acheni mambo yenu kabisa wanangu. Acheni mambo yenu kabisa.
Wanaweza akajiongezea umomo.
Ah, watu wanakaa chini humo.
Sasa Yesu umesema mwenyewe challenge kisha vibao na mstiri.
Na mstiri. Sasa maana watu kuna mabisho na kazi yao ku DM, wanalaga ghetto tu wao. Wanavaga vitu fulani vikubwa.
Hapana, watu wa mtaani kwake si watamuona. Watajifanya kila mtu atakakampe pole. Bwana mimi nitamwambia kabisa hao majirani zao kaa nao mbali.
Na
Kaa nao mbali. Jamani, tumekaribia. Tumekaribia kwanza jambo letu. Tumefika Julius Nyerere International Airport.
Airport.
Jamani, airport yetu inapendeza sana sana.
It's began a black person nigga. The king lap of Flow the time. Macho yangu yanakungu mimi ninachoona. Mpo wapi ndugu zangu, wendalo yangu ikapona. Haikuwa lengo langu, nilienda kutafuta wale. Mpo wazazi wangu, nimerudi nimekosa mnipoke. Ninajua mnajua, mnajua, mnajua. Mnavyopenda mnajua, mnajua, mnajua.
Naona magari mengi sisi sababu watu wamefika kuja kuwafuata na ndugu zao. Naona wadubenga mwingine ndio huyo, si nani? Nicole.
Maisha mjini kasema nirudi bush kuzushi Vipi nitaishi?
Katokea wapi kaja?
Kicheki kichwa changu ni Bishi nitaishi.
Sasa hapo ndio P shuka.
Mbona
Ndio pia anza kushuka.
Mwanangu hapo.
Eh bwana, da leo kuna kimvua mvua. Alhamdulillah jamani, tumeshafika na naona wageni wengi pale, na sisi mgeni wetu sina atakuwa pale.
Sisi tutakuwa tumeshafika kitu kama hicho.
Sasa ngoja nimpigie. Kwani nimpigie, naona kama mambo yamesha taradadi.
Mpigie at least
Mambo yametaradadi. Kwa tumechelewa kidogo. Ngoja tumpigie simu hapa jamani bidada, afu tujue kama amefika ama amesema anafika saa 10 kamili. Sasa saa 10 dakika 21. Kwani nimpigie simu alafu tujue jambo likoje. Atakuwa ashafika maana ni muda sana. Sasa saa 10 dakika 21.
Naita.
Naita. Halo?
Halo.
Dada yangu habari?
Safi, mambo Zompa?
Fresh, samahani maana da tumechelewa kidogo, sijui ushafika.
Yaani sasa nimefika muda mrefu, mimi nawasubiri, mmechelewa sana. Niko tu hapa nimesimama hata siwaoni. Mko wapi?
Basi toka njoo kwenye parking, kutoka kwenye parking ya magari.
Zebra, zebra.
Zebra ya kwanza.
Ya arrival
Ambapo unaona watu wanakuja na mabegi tunaona wengi wengi hivi nini?
Unamjua kwa sura?
Eh, njoo na mimi.
Kwa sura unamjua?
Nafikiri ningemwona mjua. Umevaeje? Umevaeje? Umevaeje?
Nimevaa baibui nyeusi.
Hem, njoo.
Niko na ya
Sio kwa unamjua kwa kumbe kakutumia picha ya filter.
Njoo usikate simu, usikate.
Watu wanatumaga picha za filter wanangu. Sasa yeye unamuona mtu mwingine kumbe sio yeye.
Usikate. Umeniona?
Ah, yule pale sio yule.
Umevaa baibui nyeusi.
Baibui nyeusi.
Ya, nimevaa baibui Niko na begi ya pinki.
Nishakuona yule. Njoo Stewart. Nishakuona wewe, njoo mbele.
Okay.
Dada mwenye mzuri tu jamani. Eh?
Wewe mzuri umemwona karibu. Wewe bwana Zompa bwana.
Sasa namuona anakuja.
Wewe mapepe.
Nishakuona. Namuona jamani, bidada.
Zompa kashaanza mapepe huyo. Sema uzuri nao, sema Dubenga, Dubenga haidanganyagi. Dubenga na mwaga ya moto sana Dubenga. The girl from Dubenga.
Dada Fatuma, shwari. Uko poa?
Niko poa.
Unyama.
Ah, samahani mama, tumekuweka sana.
Mambo.
Kwa mambo.
Kwa mzima.
Mzima.
Kwani tumechelewa sana?
Safi, yani saidi, aisee nimechoka. Tunajua safari ni ndefu.
Da, pole sana.
Nimechoka sana.
Gari ile pale tutaongea mengi maana unajua hali ya mvua mvua.
Nimechelewa sana, unajua tumeshuka muda mrefu na tumekaa sana.
Nikaa yes, ulisema saa 10 kamili.
Yeah, nimekaa kama dakika 15 toka tumefika.
Ah, sisi tumefika kama dakika
Ah, kumbe zombo, kumbe hujakaa sana.
Dakika 10, sema 10, dakika 15 kwa wazungu ni nyingi.
Yeah, sana.
Dereva.
Dereva kaenda.
Buti inafunguka?
Mimi.
Suka. Eh, dereva kashuka dakika 2 jamani. Pole bwana yangu, pole sana.
Aisee, nashukuru sana.
Sasa dereva naenda wapi?
Vipi lakini Bongo wanasemaje?
Bongo unyama, sijui Dubenga wanasemaje? Maana huyu jamaa amepaita Dubenga.
Eh.
Dubenga. Kwa nini Dubenga? Yaani nataka niambiwe kwa nini panaitwa Dubenga?
Kwa nini Dubenga? Mjibu hilo swali maana huyu ndo kaanzisha hizo habari za kusema Dubenga, Dubenga, Dubenga.
Siku zote yani kwenye nga tumekange. Kwenye nile ni hivyo kama Billnass Nenga Dubenga.
Okay, kwa ndo mtaona kwamba baadaye ya Dubai inakuwa Dubenga.
Kama unaweza
Lakini yote kwa yote, pole na safari.
Nashukuru sana kwa kweli.
Na tunajua safari ni hatua.
Yani hatua kwa kweli, na tunatumia muda mrefu sana kutoka Dubai mpaka kufika
Na lakini pia pole kwa aliyokukuta, mtafute dereva.
Okay. Nashukuru, nashukuru. So sijajua kiukweli the situation ilivyo, kama nilivyokueleza tu, lakini sasa sijajua the situation ilivyo. Kwa ndo nimeona tukutane then twende tukajue ni nini kinachoendelea.
Oh, sawa sawa. Dakika 2 dereva kashafika kule jamani. Huyu dereva. Mi zawadi tumeletewa mi zawadi. Najua mi zawadi yangu humo haikosi. Mimi nishakwambia ujue kabla hujatoka kule.
Kuna mizigo kidogo.
Eh, kabla
Zawadi zipo, lakini mtapata baadaye kidogo, si unajua.
Hivi ulisema mshikaji tunapoelekea ni wapi?
Anakaa Ubungo Riverside.
Riverside. Kwa safari hapa ni ya kwenda Riverside.
Yeah.
Jamani, tunaelekea Ubungo Riverside. Mengine tutaongea kwenye gari.
Mimi nalinda hili tu Zompa.
Twenzetu bwana Suka.
Zompa mimi nalinda.
Mi zawadi yetu ipo humu.
Zawadi zipo, alafu unajua Zompa wewe nilikuwa tayari nishakupangia. Kwa hiyo
Ya, mimi najua hujaniangusha.
Wewe fanya chochote, mimi nalinda hili.
Tufungulie buti bwana dereva tutina nini mzigo wa dada.
Yote ni begi.
Mimi nalinda begi.
Ah, jamani. Jamani, dadangu amefika kama mnavyomuona yuko na vibe, lakini umejisikiaje kufika Tanzania?
Nashukuru sana, nimefurahi.
Maana ni muda mrefu ujue.
Muda mrefu sana nimefurahi kwenye nchi yangu tena nimerudi na niko happy kwa sababu nilipamisi sana. Yeah, nimefurahi kuwaona pia.
Basi tutapiga story zaidi kwenye gari. Sasa si tukae.
Nimfungulie, ngoja nimfungulie, ngoja nimfungulie.
We nani? Dada njoo ingilie huko.
Aingilie wapi?
Aingilie kwa DOP. DOP akae mbele.